Na watu wengi sana nowadays wanapenda kusema kwamba ile couple ambayo ilikuwa inapendwa sana na watu wengi na couple ambayo kidogo ilikuwa ni couple goals, couple ya Alikiba pamoja na Amina. Tunajua kabisa hawa watu ni wako sio couple tu bali ni wanandoa, walishafunga ndoa halali kabisa ya Kiislamu huko Uganda, I mean Kampala, lakini vile vile hata huko Dar es Salaam pia ilikuja kufanyika bonge la party. Kwa hiyo inafahamika kwamba Alikiba yuko kwenye ndoa, lakini hii ndoa imekuwa watu wengi sana wanaizungumzia kwa namna moja au nyingine, kwa mabaya na mazuri, lakini sasa hivi mabaya mengi sana yanazungumziwa kwamba design fulani hivi kwamba hawa watu wameachana, na historia haijaanza kuvuma leo wala jana. Ni siku nyingi sana nimepata kusikia kwamba hii couple imekufa na vitu vingine kama hivyo, mpaka kuna kipindi Amina alijibu kitu fulani hivi kuashiria kwamba wako hai na figisu figisu hizo acheni na mambo mengine kama hayo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na vile watu wanapoona kwamba hawa watu hawako pamoja kihivyo kama awali, japokuwa ni watu ambao sio wa show off. Unajua ni afadhali kwamba ile ingekuwa kwamba watu wangekuwa ni wanajionyesha sana kwenye mitandao, kila sehemu wako pamoja, wanapiga sana picha, wanaposti. Hii sasa hivi ingekuwa kwamba yani wamepoa, ndo watu wangeanza yani wangezidi kuongea kwamba oh, hawa watu wameachana, kwa sababu zamani ilikuwa vile, I mean, ilikuwa wanapiga sana picha na post sana picha, lakini sasa hivi hakuna hizo picha. Lakini sasa hivi hakuna kiashiria chochote au hakuna kithibitisho chochote ambacho kilikuwa kinafanya watu wao waaminike kweli wameachana. Sasa bana, kuna kitu au kuna matukio fulani hivi yanayoendelea hivi karibuni karibuni yanayozidi kuendelea na mengine yanazidi kutokea kuhusiana na Alikiba, kwamba design fulani hivi amejiachia sana, amewapa uhuru baadhi ya wanawake. Kwa kitu kama hiki kinakuwa kama kinazidi kuaminisha kwamba ni kweli Alikiba ameachana na mke, kwa sababu kama angekuwa bado yuko na nani, yuko kwenye mahusiano mazuri na mke wake, amini bado wako kwenye ndoa yao iko imara, wala asingejiachia kiasi hiki. Sawa, ni mtu ambaye ni mwanamuziki, unakuwa na live performance, unakuwa na show zako kede kede, unatakiwa ujiachie na vitu vingine kama, lakini heshima kidogo inatakiwa iwepo. Na Alikiba alikuwa anasifika sana zamani kwa kuwa ni mtu ambaye ana heshima, hajiachii ovyo kwa wanawake, lakini sasa hivi imekuwa ni kitu cha tofauti kidogo. Na hii yote imetokea jana bana. Alikiba tunajua kabisa alikuwa na show yake huko Uganda kama sio Mombasa siku ya jana. Sasa katika ile show kuna vitu ambavyo kidogo vilionekana ambavyo kidogo vimeleta sintofahamu kwamba design fulani hivi Alikiba alikuwa pale kwenye show yake anaburudika anaburudika, lakini baadaye kuna mdada ambaye alipanda naye staging katika kuonyesha mavitu yake, akaonekana kama design fulani hivi anamshika sehemu nyeti za Alikiba, na Alikiba mwenyewe kajiachia, hana hata habari, anakata maono na vitu kama hivyo. Sasa hii imeleta question mark kwamba mtu ambaye una mke wako kabisa na mnapendana kabisa, unaachaje vitu kama hivyo? Sawa, show tukatazi kufanya kwa sababu wewe ni mwanamuziki mkubwa tu, unaweza ukaenda sehemu mbalimbali kufanya show na baadhi ya vitu pia vinaweza vikatokea stage, lakini namna ya kujicontrol. Unajua sasa design fulani hivi kama alijiachia sana ambako unamruhusu mtu akushike sehemu kama hizo, alafu ni mtu ambaye una mke alafu una watoto. Tunajua kabisa sasa hivi Alikiba na mtoto yule Kiana ambaye amezaa na Amina, na wanandoa sasa hivi ni kama mwaka mmoja hivi tayari washafikisha kwenye ndoa yao, lakini design fulani hivi kwamba yani kuna vitu ambavyo vimebadilika badilika, na haya mabadiliko ndio yanazidi kuaminisha watu kwamba huenda wa watu hawako sawa au wameachana na vitu kama hivyo. Na vile vile kuna kitu kingine ambacho kinazidi nacho kuaminisha, ni kama uthibitisho hivi kwamba ni kweli hawa watu hawako pamoja. I mean, kulikuwa na birthday party ya mtoto wa Abdu Kiba. I mean, sasa hiyo birthday nayo imezua gumzo kutokana na kwamba baadhi ya watu ambao walihudhuria pale yani waliwaalika watu wengi pamoja na wale wanawake ambao tayari walishazaa. Unajua kabisa Abdu Kiba alikuwa na watoto wengine nje, na hata I mean, Ali Kiba vile vile alikuwa na watoto wengine tofauti na mtoto ambaye amezaa na Amina. Kwa hiyo alialika watu baadhi walialika watu ambao ni family friends na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameonekana design fulani hivi kama kujiachia nao, wanashikana shikana nao, wanacheza pamoja, lakini vile vile ni kitu ambacho vile vile wanasema mama yao, kwa sababu Abdu Kiba na Ali Kiba wote ni ndugu, na bahati nzuri walifunga ndoa siku moja, na vile vile walikuwa wanaishi kama sehemu moja, yani sio kama sehemu moja, na kama zinatofautiana basi ni yani ground moja, ila tu labda nyumba ndo zinaweza zikatofautiana, kwa sababu kila kitu walikuwa wanafanya kwa ushirikiano. Sasa design fulani hivi imetokea kitu Kwamba wamealika ma friends, lakini vile vile imekuwa ni siku kama ya kujiachia sana kwao, unajua. Yani wamejiachia sana, wamecheza na wanawake wengine tofauti na wake zao, na hata wake zao pia sidhani kama walikuwepo, kwa sababu kama wangekuwepo sidhani kama wangejiachia hivyo ambavyo wamejiachia. Ni birthday ya mtoto tu ambaye ni mtoto wa Abdu Kiba wa kike fulani hivi, makamu ndo wamefanya mambo kama hayo, na anasema mama mzazi wao ndo ana yani ni kama naye anachangia katika kuvunja mahusiano ya watoto wao, katika kuvunja ndoa za watoto wao. Sasa sijui mama ameingiliaje hapo, ila kuna fununu fununu hivi ambao tumeipata, kuna habari fulani ambako tumekapata kwamba inaashiria hivyo kwamba mama Ali Kiba alipeleka watu wakakate keki walikokuwa wanaishi wakina Ali na wake zao. Sasa walikuwako na wanawake ambao walizaa nao. Hivyo ikaonekana kama ni kwamba yani kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia, kuna vitu ambavyo vimejificha bado ambavyo hawajaviweka wazi, kwamba yani ndio maana yani kuna kama kasiri fulani vinyo, kuna kitu ambacho nyuma ya pazia, huenda ni kweli hawa watu wako na wake zao. Mzungumzie tu Ali Kiba, bali vile vile hata Abdu Kiba sasa inaelekea yani hawa wako na mahusiano mazuri na wake zao. Sasa ni hatujui kama ni kweli wame break up au ni vipi, kwa sababu kwa upande wake Ali Kiba kipindi cha awali, hata kama hajawa na ndoa na alipokuwa na ndoa alikuwa ni mtu wa kujiheshimu sana. Yani sasa hivi amekuwa huru sana na wanawake. Kipindi cha sasa hivi amekuwa huru sana mpaka anakuwa yani anashikwa tu sehemu zote. Sasa sehemu hizo yenyewe ni sehemu za siri jamani, mtu na mke wako na vitu vingine kama hivyo, na una watoto. Sasa inakuwaje jamani mambo kama hayo ambayo tulikuwa tukiona kwa Diamond wala hatuongei sana, kwa sababu tunaona kabisa ni yani ni mtu wa hivyo, yani kashazoea mambo kama hayo. So unapoona kwa Ali Kiba ndo watu wengi wanamtazama, ndo wanasema kati ya wasanii wote ni msanii ambaye anajiheshimu, alafu mtu anajiheshimu na kuja sasa hivi kuonesha mambo kama haya, sisi ambao tunakusemea vizuri leo hii tutakuwa tunaficha sura zetu, I mean, unajua kwa mambo ndivyo yalivyo hivi. Ali Kiba na mke wake wamekuwa ni watu ambao sio wa mitandao kihivyo, wamekuwa ni watu ambao sio wa show off, lakini sasa hivi I mean, hata sasa hivi wameachana, ni sisi tutaendelea kuongea, lakini hata wao pia utakuta wapo kimya. Kwa kitu yani ni kwamba hauwezi ukajua kama ni kitu gani ambacho kinaendelea katika mahusiano yao, hauwezi ukajua. Sasa hatuelewi kama ni kweli wame break up ama ni vile tu kutokana na kazi za Ali Kiba, hizo show zinamfanya awe hivyo. Unajua bana, mtu unatakiwa uwe kama kinyonga. Ukiwa kwenye mazingira haya unabadilika hivi kutokana na mazingira. Ukiwa huku unakuwa hivi, ukiwa huku unakuwa hivi. Japokuwa sawa tunatakiwa tuwe na kiasi, tunatakiwa tuwe na mipaka, lakini ndio hivyo, unapokuwa na familia, unapokuwa na mke, kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uviache, uachane navyo kabisa na uvisahau. Unajua unapokuwa bachelor alafu unapoingia kwenye ndoa, kwani kuna baadhi ya mabadiliko, yaani kuna vitu ambavyo unatakiwa tu wewe mwenyewe ujiongeze kwamba kule nilikuwa sina mke bana, kwa nilikuwa free, nilikuwa huru kufanya kila kitu, lakini sasa hivi niko kwenye ndoa, kwa inabidi vitu hivi hivi nipunguze. Na ni kweli Ali Kiba alikuwa afanya hivyo vitu, sasa hivi ndio tunaona uhuru huo. Je, na wewe mwenzangu unafikiria kile ambacho na mimi nafikiria, au wewe ni nini mtazamo wako juu ya hii video na mambo mengine yote ambayo anayafanya Ali Kiba? Kama ni kweli unamfuatilia vizuri, na kupa uhuru wa kudrop comment yako, like, usisahau kushare na kusubscribe pia. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.